Hai bana, mambo vipi? Kutana na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Konta mtafutaji, yani Beyond Vision TV tena tukiwa na BIDO Star. Blaza vipi?
Fresh.
Unyama Mishe zikoje lakini?
Nyama mwingi. Niko poa, bwana kasaidia.
Okay, familia pia ikoje?
God bless, everything is good.
Ya blaza, tumesikia kwa Eliza amejifungua.
Yeah.
Ya sijui amejifungua mtoto gani?
Amejifungua mtoto wa kiume.
Oh, kwanza hongera kwa kupata mtoto, au sio?
Dume kabisa. Asante sana. Unyama mwingi.
Vipi sherehe itakuwa lini?
Yeah. Sherehe itakuwa ni Wednesday, I think Jumatano.
Yani kesho,
Yeah, siku ya tatu.
siku ya tatu, au sio?
Yeah.
Na vipi kuhusiana na mahali ambapo patakuwa ni sherehe, itakuwa ni wapi?
Sema kwamba sherehe itakuwa ni Muungano saba kule kwenye uwanja wa Muungano saba zone ya 11 kule.
Karibuni na Muungano saba.
Yeah, yani uwanja wa Muungano saba hivi pembeni tu. Ina maana wewe ukienda kule karibu na mtoni mtoni kule. Ina maana kwa mbali unajua.
Okay.
Kwa maana ukienda kule tu mambo ya mtoni mtoni kule utasikia tu kwa sababu vibe itakuwa ni kali, maana kila ina maana watu watafunga mpaka na milango.
Yeah. Ah,
Yaani mpaka na mboga watu wataunguza.
taunguza.
Maana vibe itakuwa ni kali, maana wasanii tuta perform ya waigizaji wa nani, yani kila kila aina ya wasanii watakuwepo.
Eh bwana. Kila aina ya watu watakuwepo. Yaani mtakuwa ni full vibe kabisa.
Full vibe.
Eh bwana.
Yeah.
Ah, ni hatari.
Yeah.
Wale waji pia watakuwepo ama vipi?
Wapo yani kaza wa kaza.
Okay.
Yeah.
Ah, ni hatari kabisa.
Hatari, vibe kali mzee.
Imeshamiri na siku za nyuma hapo, so hata tuseme ni so muda sana, tuliona umeposti kwa mtoto ni wa kwako, na tukiangalia kwa kipindi cha nyuma hapo ni kwamba uliweza kukanusha hizo habari na kusema kwa mtoto sio wa kwako, so hapo tunashindwa kuelewa.
Okay, niseme kwamba unajua hilo hapo mimi acha niweke wazi vizuri na nikumbushe tu watu kwa sababu ni jambo tu la kukumbusha.
Yeah.
I think mimi niliongea hili jambo toka muda mrefu nikasema kwamba no, ujauzito sio wa kwangu.
Sio wa kwako.
Mwenye ujauzito yupo.
Yeah.
Lakini kwa sababu nampenda Eliza, siwezi nikamwachia, labda pengine nikamsusa kwa ya I think sio kwamba nimekubali, nilikubali toka muda mrefu.
Kwa hiyo umekubali kubeba majukumu.
Kwa hiyo kwa baada ya hapo nikaishi naye.
Ulikubali kubeba majukumu
Kwa wanasema kwamba ukipenda boga penda na nini na ua lake.
na ua lake.
Sawa. Kwa hiyo ina maana baada ya hapo nikaishi naye, unajua sisi nikadai kwamba eti yule pale si mtoto wangu.
Yeah.
Wewe just imagine nikisema kwamba oh, niko hapa na mke wangu, pia mke wake akiwa na mtoto wake, unafikiri kwamba eti Eliza atajisikiaje? Yeah, kwa ina maana sometime lazima atajisikia vibaya.
Lazima ajisikie vibaya.
Kwa sababu inatakiwa unajua ukiwa unaishi na mtu ambaye ameshazaa, inatakiwa wewe sawa, wewe ufanye kama kuchukua nini ile nafasi yake, unasikia?
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah, kwa ina maana wewe kama ukichukua nafasi yake, kwa inatakiwa ujisikie huru na kusema kwamba yule pale nini ni mtoto wako.
Yaani useme ni mtoto wako.
Yeah.
Ili mradi hata mkiwa pamoja unamuita mwanetu.
Yeye mwanetu.
Usimuite mtoto wake.
Ile pale ni faraja ya nani ya mke wako mwenyewe. Kwa ina maana mke akiona kwamba unampenda mtoto wake, naye atakupenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kufanya vile ni kumfariji Eliza, na siwezi nikamchukulia mtoto kisa labda pengine sio kwangu, no. Yeah, kwa mimi namlea kama mtoto wangu.
Okay. Kwa unamchukulia damu yako kabisa.
Lakini ya lakini baba mwenye mtoto yupo, yupo kabisa na damu haipotei.
Okay.
One day atakuja kukutana na mtoto wake.
Yeah, damu nzito kabisa.
Ya kwa mimi siwezi nikajivika majukumu ambayo labda yani kwenye majukumu ya kumlea yule mtoto nitamlea vizuri, lakini kwenye majukumu kusema kwamba eti mimi ndio ni babake wa kweli, hapana, no, mimi si babake wa kweli. I think hilo liko wazi na watu wanalifahamu. Ya kitu kama na hicho.
Oh. Sio kwamba umeamua kukubali kwa sababu amezaa tu ama vipi?
Yeah.
Maana sijapata picha.
Niseme kwamba mimi sio nimekubali kwamba yule mtoto ni wa kwangu kisa amezaa, no.
Yeah.
Ina maana mimi yule mtoto kweli, yani kiukweli kabisa, yule mtoto sio wa kwangu.
Yeah.
Lakini sasa so mimi nafanya kuplay part ya baba kwa sababu ya nini? Ya ukipenda boga penda nini na ua lake.
Penda na ua lake. Yaani tuseme wewe utakuwa ni kama baba mlezi kwake.
Kwa ina maana baba mlezi kwake, lakini babake yupo na babake akijifeel kuja kumwona mtoto wake ni maamuzi ya mama mtoto mwenyewe na familia.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na yani sina mamlaka yoyote kwa yule mtoto.
Hauna kipingamizi.
Ya kitu chochote kile. Unajua mambo ya nani ya damu haya, unajua wanasemaga wababa wanasemaga ambacho kimezaa waga kifi, na siku zote mtoto ndo waga anaunganisha watu, japokuwa hamwezi mkarudi kwenye mahusiano, lakini mkarudi tu kwenye kuongea vizuri, kisa mtoto tu ya vitu kama na hiyo.
Yeah. Yeah. Kitu kuongea vizuri kisa mtoto tu mmezaa.
Unaweza kusema kwamba mimi yule pale mimi sio damu yangu, lakini ni mtu ambaye au ni mtoto ambaye nitamlea kwa sababu niko na mama yake.
Okay.
Yeah. Sio kwamba nawapenda wote.
Yaani unawapenda wote kabisa kwa mjumla, kuanzia baba mtoto, sijui mama mtoto pamoja na mtoto mwenyewe, wote umewapenda.
Yeah, maana mimi sina bifu na baba mtoto, kwa sababu hata naye akiniwekea bifu takuwa naye amefanya vibaya, kwa sababu mimi na play part kama yeye.
Okay.
Yaani tu ni kama ndugu yangu, tumesema bana blaza, wewe nenda basi, mimi nitafanyeje?
Oh, yani tuseme ni kama umemcover tu, lakini mwenye kitu chake yupo.
Yeah. Yeah, kwa kitu kama na hicho. Yupo bro, huwezi ukabadilisha hatima ya kitu fulani kama imeandikwa imeandikwa.
Okay, shukrani sana kabisa. Na vipi kuhusu kazi yako kwa sasa hivi inaendeleaje?
Mimi niseme kwa muda huu alhamdulillah, I think nipostiji mwache video, japokuwa ilikutana na changamoto nyingi sana, maana ile kazi yangu da changamoto nyingi sana.
Ya, naona changamoto zilikuwa ni nyingi kabisa, mara mtandao kufungwa, mara nini, yani vitu vingi sana.
Yaani bro, yani sio hata mtandao kufungwa bro, yani kwenye kurekodi ile audio nilipitia changamoto, kwenye kushuti video nilipitia changamoto, mpaka kwenye kuposti video changamoto bro.
Ya. Yani tuseme kila sehemu ilikuwa ni changamoto.
Ni changamoto, ina maana ile kazi sijui kwamba ni kipi kisa cha kufanya vile.
Bana.
Kwa niseme kwamba tu kwa muda huu au nakaribia kuacha kazi nyingine ambao naamini kwamba watu wataipokea vizuri, wataipenda.
Okay.
Kikubwa tu mashabiki zangu wasivunjike moyo, kwa sababu bado nipo, na kama bado nipo nitazidi kuwafurahisha na nitazidi kuwapatia vitu ambavyo ni vikali vikali tu, bomb to bomb.
Yani itakuwa ni bam to bamba.
Yeah, bam to bam kusema kweli.
Yeah. Na vipi kuhusu hiyo ngoma yako mpya itatoka lini?
Ani niseme kwamba nitaanza na challenge.
Haujapangilia bado?
I think hivi hivi soon nitachia base challenge. I think yeah, nitaomba watu wa support kwenye kufanya challenge.
Best challenge.
Pia nategemea sana support yao tu.
Yeah.
Yeah, watu wakisupport ni vizuri. Yeah.
Yeah, nafikiri support waga hazikosi, support zipo, maana sio ya kwanza wewe kutoa, ishakaribia hata kama tuseme ni ya tano, kama ni ya ngapi, ni nyingi, so support zipo.
Yeah. Yeah, cool. Alhamdulillah, mdogo mdogo bro.
Yeah.
Tufanyeje? Yeah.
Ili mradi kupambana tu, maisha yaende, kitu kama hicho.
Yes, ndo maisha sasa hivi hapo.
Yeah.
Pambana maisha yaondoke.
Da, ni hatari. Na vipi unaweza kuambia mashabiki zako kipi, yani kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki ili mradi waendelee kukufuatilia na waendelee kusupport?
Bana, mimi nawapenda sana na niseme kwamba mimi nategemea sana support yenu. Na kama kuna mtu ambaye haja subscribe Vision TV basi fanya kusubscribe, lakini pia mtu ambaye labda ni niko upcoming kwake, so niseme kwamba nenda kanifuatilie kwenye mitandao ya kijamii, naitwa BIDO Star, kwenye mitandao ya kijamii YouTube, TikTok, wapi BIDO Star this one. Nawapenda sana mashabiki zangu na mzidi kunisupport na mambo mengi tumeandalia, bomb nyingi sana tu, mawe mengi sana tu, kubwa tu ni support yenu.
Hatari.
Nikiposti nyimbo fanyeni challenge, share link, view is good. I love you so much.
Ah, ni hatari. Naona mambo yapo vizuri kwa Kiingereza.
Yeah, mdogo mdogo.
Nawapenda sana, inabidi mfuatilie, msupport katika kila kazi, na nasi pia muendelee kutufuatilia tukiwa kama ni Beyond Vision TV. Bwana, shukrani sana ukiwa nami Mr. Single Boy, nyuma ya kamera akiwa ni Konta Mtafutaji. Asante sana.